Mchakato bado ni ule ule, tunaendelea kutembelea vijiji. Leo muda huu tumetembelea kijiji cha J3 na tupo na dada yetu ambaye ni mkaaji kabisa wa kijiji hiki, inaonekana kabisa ni mwenyeji, maana hapa ni nyumbani kwake, na tungetaka kupiga naye hata stori ya maswali mawili matatu kuhusu maendeleo ya kijiji hiki. Haya dada, sijui unaitwa jina gani?
Naitwa kwa majina Mama Melina, ndio jina maarufu.
Mkaaji kabisa halali wa kijiji hiki au hapa umehamia tu?
Jamii hapa nimeolewa.
Ina maana hapa ndo nyumbani kwako. Labda tu tungeomba uweze kuiambia jamii hasa hasa changamoto za kijiji hiki, au wewe unaweza ukawaambiaje kuhusu hiki kijiji? Naona unacheka, usicheke au labda unaona nimekuuliza swali la kizushi. Ha?
Kijiji chetu bwana, kijiji kizuri tu, kina utulivu wa kutosha, hauna vurugu kama unavyoiona hivi, natulia. Ni nzuri tu, tunaipenda na tumeshaizoea.
Lakini kulingana na tulivyozunguka inaonekana kabisa kijiji chenu hiki ni kidogo sana. Hivi ungeweza kuambia watu shida ni nini mpaka kijiji kinakuwa hivi? Watu hawakitaki labda, au baadhi ya wengi wanahamaga, wanatoka kwenye hiki kijiji wanahamia kwenye vijiji vingine.
Kuna baadhi ya watu ambao wametoka kwenye vilaji hii kuhamia kijiji kingine kwa kukimbia maji.
Aya, sawa. Ina maana shida kubwa ambao kabisa inawasababishia wana kijiji wanaoishi kwenye kijiji hiki cha J3 mpaka watu waendelee kutoka humu ni hasa hasa tatizo la maji. Labda unaweza ukawa na neno lolote ambalo unaweza ukawaambia hawa mashirika ambao wanahusika na kuhamasisha masuala ya mifereji, kwa nini tatizo kama hilo la maji, la usumbufu wa maji linaendelea kwenye kijiji hiki?
Tumeshatoa malalamiko kwenye baadhi za shirika moja wapo watutilie mifereji kubwa humu juu ya maji, lakini majibu bado hatujayapata.
Majibu bado hamjapata. Vipi lakini kuhusu hali ya vijana wanaoishi kwenye hiki kijiji au na mabinti, wewe kama wewe ambaye unasema kwamba ni mwenyeji, unaionaje hali yao?
Hali ya vijana wa humu fadhali wanajituma, wanachapa kazi kabisa. Tunasubiri tu support ili tukamilishe mpango yetu.
Ina maana kuna mpango ambao upo kwenye kijiji ambao bado haujakamilika, labda unaweza ukatuambia ni mpango gani?
Tuna mpango wa kukata barabara kubwa kwa ajili ya kupitia gari na kuchimba mifereji.
Ndo mpango. Ina maana hayo ndo maendeleo ambao mnataka kuyaleta kwenye kijiji hiki. Haya, asante sana kwa kuweza kutenga muda wako na kuweza kutujibu maswali yetu baadhi. Nafikiri kwa wale ambao walikuwa na shida ya kujua baadhi ya mambo kuhusiana na kijiji hiki, imepata kuyajua kupitia dada yetu hapa ambaye kabisa ni mwenyeji halali wa kijiji hiki. Hii ni G&M TV, Jamii na Maendeleo. Tuko pamoja, endelea kuwa nasi kuanzia muda huu mpaka mwisho wa kipindi hiki, na asante kwa mtazamaji. Wala G&M TV hapa bado tunaendelea na mchakato wetu kama kawaida, lakini kwenye kuzunguka tulikutana na brother yetu hapa, yupo kwenye kazi yake hapa, anafyatua tofali kama mnavyoona. Bwana brother, kazi kwanza.
Asante asante kabisa.
Vipi harakati zinasemaje?
Harakati ziko fresh kabisa, tunamshukuru Mungu
Kama kaa.
kama kawa kabisa.
Naona upo kwenye mchakato hapa wa kufyatua. Hivi unataka kujenga nini?
Mimi nataka nijenge nyumba kabisa.
Labda tu nikuulize swali la kizushi kidogo, lakini samahani, maana baadhi ya watu wengi sasa hivi wanakuwa wanawachukua ndugu zetu wale wanaoishi upande wa pili kule, nafikiri unaelewa, ndio wanakuwa wanafanyia kazi kama hizi. Wewe uliona tu ufanye mwenyewe kwa sababu ni kazi ndogo, au labda pengine ni nini kilisababisha mpaka ukafanya mwenyewe hii?
Yani mimi niliona nifanye mwenyewe tu kwa sababu bado ningali kijana, ninaye nguvu sana.
Kwa hiyo huwezi kupoteza hela kumwajiri kijana mwenzako wakati ni kitu ambacho wewe mwenyewe unaweza kukipiga.
Yeah.
Fikiri hiki ni kijiji cha J3 au nimekosea?
Ndo kenyewe hichi.
Na kawaida ya kijiji huwa kina changamoto zake, maendeleo yake na shida zake. Wewe labda tuzungumzie kwenye upande wa maendeleo, hivyo unaweza kusema labda kina maendeleo gani?
Upande wa maendeleo mimi naona upande wa maendeleo ni mazuri sana. Kwa sababu wenyewe kwanza tunamjali kila mtu.
Hata awe mgeni akiingia, yani tunamjali tu. Umeona? Ndo ninapoona maendeleo yalivyokuwa mazuri sana.
Ya, kama mlivyosikia kwamba hiki kijiji ni kijiji ambacho hawana ubaguzi, ni kijiji ambacho kina maendeleo mazuri na ni kijiji ambacho yani kila mtu unakaribishwa wanakupokea kwa amani. Swali lingine labda nikuulize, kijiji hiki tumeweza kuzunguka kidogo hata kwa muda wa dakika ngapi, lakini tumekuja kugundua kwamba ni kijiji ambacho kina wanakijiji wadogo sana, ni kijiji kidogo hivi. Hasa hasa shida ni nini kama ulivyoona wewe kama mwanakijiji wa kijiji hiki?
Mi kwa upande wangu naweza nikaongea kitu kimoja tu. Yaani sio kila mtu anayependa eti niende kile kijiji cha J3 kwa sababu yani nakipenda, hamna. Kuna wengine wanakichukia na kuna wengine wanakipenda. Ila si tunachokipenda si ndo tunavyoishi humu hivi.
Na tumesikia kwamba kuna changamoto nyingine ambayo huwa inawakimbiza baadhi ya wanakijiji wa humu, kwamba kipindi cha maji huwa kuna maji mengi sana humu. Sasa kipindi cha mvua kile huwa kuna maji mengi na huwa inawasababishia wanakijiji wengi wanaokaa humu kuachana na kijiji hiki na kwenda kutafuta vijiji vingine. Hivi labda ni kweli au tu mtu aliyetuambia hivyo katudanganya?
Hapana kabisa. Hiyo kawaida yetu maji kabisa. Yaani maji wakati wa mvua hapa tunasirika kwa kweli. Yaani hiyo ni kawaida.
Sasa wewe unaamini labda hiyo ndo changamoto ambayo inawasababisha wanakijiji wengi kutoka kwenye hiki kijiji, au ni hivyo kama ulivyozungumzia tu, ni watu ambao labda pengine sio kila mtu ambaye anakipenda hiki kijiji
Hata hivyo inachangia pia.
inachangia wanakijiji wengi kutoka huko? Vipi lakini kuna timu kwenye hiki kijiji? Maana ninaona kidogo ni kijiji ambacho ni kidogo, sidhani kama labda inawezekana vijana 11 kweli wapo ambao wanaweza kufanya timu nzuri humu.
Hamna kabisa. Yaani vijana wapo kabisa, wa vijana ni wachache sana.
Hakuna boli kabisa huko, hamna timu yoyote ya soka.
Yaani huku kuna timu tunachangana na F3, yaani inaitwa GF3 Giraffe. Ndio timu ambayo tunaichezea sisi.
Kwa hiyo wewe ni moja kati ya hao wachezaji wanaocheza au wewe ni shabiki tu wa timu hiyo?
Ya, mimi ni mchezaji tena namba 3 kabisa wa Giraffe. Ya.
Labda unaweza ukajitambulisha kwa majina, watu wakujue kwamba unaitwa nani?
Mimi naitwa Auguste, ukitaka jina langu maarufu naitwa Osama.
Bwana brother amesema kwamba anaitwa Auguste, jina lake maarufu anaitwa Osama, namba 3 wa timu ya Giraffe. Labda unaweza kuna neno lolote unaweza ukawaambia mashabiki wa hiyo timu yenu, unaweza ukawaongeza labda kwa kitu fulani.
Mimi naomba mashabiki tu wawe makini na wawe imara, wasivunje mioyo kwa sababu hii ligi hatukusonga mbele.
Inawezekana kabisa, yani inaonekana kwenye hii ligi imeweza kufikia kwenye hatua ambayo ni ya chini, yani level ya chini.
Kabisa kweli.
Kuomlishia kwenye mechi moja au
Mechi moja.
mkao umepigwa na mkaanguka.
Yeah.
Haya, poa, tunashukuru kwa muda wako, asante. Na mtazamaji, endelea kukaa nasi kwenye kipindi hiki cha kutembelea baadhi ya vijiji. Hii ni G&M kama nilivyokuambia, na hapo baadaye utakwenda kuwa na mtangazaji mwingine ambaye anaitwa Chensi Kivuruge. Endeleeni kuwa sambamba nasi katika kijiji, katika mchakato huu wa vijiji, na msisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Nyuma ya kamera ni Makini.